Mara baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Africa dhidi ya Jwaneng Galaxy uliopigwa siku ya Jumamosi tarehe 2 katika dimba la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameibuka kwa kutaja mambo matano ambayo yamepelekea timu hiyo kupata ushindi ama kupata matokeo hayo mazuri ambayo yamewasaidia kufuzu hadi kufikia hatua ya robo fainali kwa michuano ya klabu bingwa barani Africa. Ikumbukwe ya kwamba Simba Sports Club ilishawahi kufanya hayo nyuma. Simba Sports Club ilishawahi kuiadhibu timu ya ambayo imekutana nayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa magoli takriban magoli 7-0, na si nyingine hiyo ni Horoya Football Club. Na leo Ahmed Ally hapa anajinasibu, anafurahia kwelikweli kwa kile ambacho kimepatikana juzi kwenye mchezo huo wa hatua ya makundi, mchezo wa pili nazungumzia Jwaneng Galaxy dhidi ya Benjamin William Mkapa. Moja kati ya kitu ambacho anazungumza kama siri ya mafanikio kwenye mchezo huo ni namna wachezaji walivyojituma kwa dakika zote 90. Hapana shaka wachezaji wa Simba walionyesha performance ya hali ya juu sana tangia sekunde ya kwanza ya mchezo huo hadi sekunde ya mwisho, kitu ambacho kiliipa morali Simba Sports Club. Lakini jambo la pili ambalo analizungumzia Ahmed Ally ni namna ambavyo mashabiki walijitokeza kwa wingi kuipa support timu yao, na hili ni jambo ambalo mara nyingi Ahmed Ally amekuwa akilizungumza kwa machungu, amekuwa akilizungumza kwa msisitizo wa hali ya juu ya kwamba watu pekee ambao wanaweza kuifanya Simba Sports Club kwa bora ni mashabiki pekee. Iwe wanapoteza mchezo, iwe wanashinda mchezo, inatakiwa mashabiki wa Simba wahakikishe wanatokea uwanjani ili kuweza kuisupport timu yao, na kwa bahati nzuri Simba Sports Club imefuzu kuelekea kwenye hatua ijayo. Nini hasa ambacho kinatakiwa kifanyike hivi sasa ni kuhakikisha mashabiki wanaendelea kuisupport hiyo timu kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufika mbali zaidi. Lengo lao ama target lao mwaka huu ni kuhakikisha Simba Sports Club inafika kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Africa, kitu ambacho kinawezekana. Na amekanusha taarifa za baadhi ya vitu ambavyo vimeibuka katika viunga vya Msimbazi, kwa maana ya kwamba taarifa ya Clatous Chota Chama kuomba kugomea ama kuomba kuvunja mkataba wake, hiyo ni taarifa feki. Lakini pia taarifa ya Mohamed Dewji ya inayohusiana na kununua klabu ya Simba pia nayo ni taarifa ambayo iliibuka kwa lengo la kuisambaratisha klabu ya Simba. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza Ahmed Ally. Lakini jambo la tatu ambalo limepelekea mafanikio ya Simba kwenye mchezo huo wa marudiano ni pamoja na mchango mkubwa wa tajiri ama rais wa heshima wa klabu ya Mohamed Dewji kwa kile ambacho aliwaahidi wachezaji wa Simba kwa dau nono ambalo alitangaza katika vyumba vya kubadilisha nguo, lakini pia katika viwanja vya mazoezi. Mohamed Dewji alitangaza kiasi kikubwa cha fedha ambacho walikifanya kiliwafanya wachezaji waongeze juhudi za kujituma ili kuweza pengine kuifanya Simba iwe bora zaidi. Na kitu kingine ambacho Simba Sports Club kimewafanya waepuke na matokeo mazuri kwenye